Kwanza kusimama.
Kolo na mwana.
Wacha nipige simu.
Piga simu.
Ona, naenda kuchukua uzi ya suruali yake.
Ah, sio 70,000.
Uko nayo? Kuna
Oya, kuangusha mboro ni
Eh.
Maie.
70,000.
Eh, kuangusha mboro.
Utalipa.
70,000 kolo yawa.
70,000.
Mimi nacheka vitu vingine jirani.
We unafinya katikati ya simu.
Kuangusha mboro ni 70,000.
Jirani, mimi nacheka vitu vingine, wewe niache tu.
Uko ready? Ha?
Eh.
Kuangusha mboro 70,000.
Hii undaku ni ya kesho.
Ona, itakuwa ikuwe matumbo, si ndio?
Ayo.
Wacha nikupe hiyo namba. Ah, nilimsema aje Babu Tale, Babu Tale.
Ah.
Bendi zero gawadu. Nasema nataka kuangusha mboro.
I love
Nikose kuangusha.
Nataka kuangusha mboro ya
Ah,
Niko na uzi ya suruali yake na nywele yake. Nilikata nywele venye alikuja kwangu akilala.
Wewe ne imbe kele simo mari.
Zingine si hivyo guys.
Wewe unakata nywele ya
Ah, nilikata nywele ya Janabi hivi.
Wawa, ona fanya hivi.
Aburewe makolo asa.
Nipe hiyo nywele. Nipe hiyo nywele nikuonyeshe.
Nywele na uzi ya suruali.
Ah, suruali usijali, wewe nipe hiyo nywele.
Hawa ameelewa hajui kama ameelewa.
Nipe hiyo nywele nikuonyeshe.
Kwa hiyo
Guys, mnasema aje?
So guys, mmesikia Kolo kuna mganga mwenye atafunga kuma ya Coastal na Cindy anasema kuna
muta
Lakini wacha nikwambie.
ngoja akona suruali ya ngoja akona suruali ya Janabi anaenda kumfunga hata hii mdinya.
Janabi. Kutoa usi, atoe usi.
Eh, hata waidinya.
We
Atoe usi, aende afungwe, hata haisimamisha.
Boscan, bwana mpya, boy handsome, eh?
Namjue ngoja namjue Kolo Nyakwar na Jennifer walienda Mombasa last year, walienda Coast wakarogaroga watu.
Bwana mpya. Ndio hiyo. Ndio bwana mpya,
Ujui walevi mnasema
Huyu ni
bwana abojo bojo.
kweli.
bwanangu very handsome.
Abojo bojo, eh?
Ah, mbona mshika ndevu?
Ako na msolombo.
Eh? Tutajua msolo bodi size gani?
Kolo, mbona mshika ndevu? Ala.
Abojo. Oya, mimi nawapeleka kwa nyumba sawa?
Ah, hizi ni mambo gani?
Nawapeleka Dabana, nawalipia Dabana.
Kolo anamshika ndevu huyu tena.
Nawalipia Dabana. Chini, nawalipia Dabana na view chini.
Ah,
Ati
Nawalipia Dabana na view chini.
ala.
huyu ni bwanangu namdinya leo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sio mbali na hicho kijiji, sio mbali na hapo mabati alipoyaweka kwenye harusi. Sasa ilinisikitisha sana, iliniuma sana. Harusi ya jana kulikuwa na drama bin drama. Thank you my darling, thank you so much, thank you, God bless you. Makofi kwako tafadhali. Barikiwa sana, barikiwa sana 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 sana, barikiwa mpaka ushangae. May you never lack. Asante sana. Majirani, harusi ya jana kulikuwa na drama bin drama. Niulize, ni drama ya aina gani ilikuwepo? Ikumbuke Janabi na huyu msichana ni harusi ambao wamefanya, but ni clout chaser. Kwa nini ni clout chaser? Huyu msichana aitwaye anaitwa nani? Huyu msichana aitwaye Kostole na kijana mwingine aitwaye V bado wapo kwenye mapenzi, lakini wote ni V na Janabi, wote wanamtumia msichana kwa njia ya tombe tombe. Msichana inasemekana sio mchoyo kwa kupeana kipochi manyoya. Hata mimi nikimwomba atanipatia kwa muda wangu, lakini naona nikiingiza mkono au mguu siwezi ingiza tarimbo alipoingiza Janabi. It is too much information. Ndivyo inavyosemekana kwamba wanamtumia vibaya kwa njia ya tombe tombe. Janabi anafanya tombe tombe na Vincent anafanya tombe tombe. Yeye anachokifanya ni kuprovide mambo ya pesa. Tafadhali makofi kwangu tukiendelea. Harusi ilipangwa vizuri, ilikuwa ni harusi mwecheche. Lakini sasa basi, kitu ambacho kilishangaza watu wengi ni pale ambapo mwalikwa aitwaye Malisafi aliingia live yake. Baada ya kuingia live yake akipeleka umtaratara unavyoenda kidogo kidogo, tukagundua pia na aitwaye Auka pia amefungua kwake. Kidogo kidogo nikaona vita zinaanza, funga huku fungua huku, funga huku fungua huku. Nikajiuliza wanapigania nini? Wanaulizana nini? Wote ni Wajaluo, wanaulizana kitu gani? Nikagundua wanachopigania ni mambo ya views. Watauana bure, watachinjaja bure. Hii TikTok ina maneno sana. Hapo hapo nilipogundua kwamba mimi pia Otis Jabondo niko hapo nikiangalia namna kunavyoenda, inabidi nishuke hapo niangalie mchezo unavyoenda, nisije nikapigwa chupa ya makende nikabaki yatima wa nyege.
Ndipo majirani, nilipoona vita zinaendelea, nilishuka haraka sana kabla machupa hayajarushwa, nikaja kupasuliwa makende, nikabaki yatima wanyege, nikabaki kuangalia mchezo unavyoenda. Watu wanaambia Malisafi zima live au kaa washe, na Auka anachukua simu kumpigia Janabi kumwambia kwamba hapo harusi ni ya kwako, lazima azime hiyo live, tunawasha live moja. Mambo yalikuwa ni mengi, watu views ilikuwa ni balaa. Majirani, views zipo na zikiwa hazipo, mshukuru Mungu, but tunachoangalia zaidi it's all about gift and coins. Hiyo ndo kusema tukisonga mbele. But hapo hapo majirani, niseme kwamba Malisafi pia alifanya makosa makubwa sana, na wala si Malisafi. Nikimbie kwa Janabi ambao ni bwana harusi. Janabi aliingia kwenye inbox ya huyu mwanadada aitwaye Anita, akamwambia Anita, habari yako my darling sweetheart, napenda dimples zako, napenda unavocheka. Nikasema huu ni bwana harusi anatongoza Anita, mbona kunaenda hivi, mbona sielewi? Akamwambia ninaomba uweze kuja kwa harusi yangu uweze kusherekea. Anita alialikwa na aitwaye Janabi. Majirani, too much information. Nilishtuka sana. Anita naye akasema haiwezekani, hapa siwezi kwenda peke yangu na bibi ya Mkamba yuko huko, vita itatokea, nitapigwa ngumi ya wig, mwisho wa siku nijikute kiparangoto. Mambo yalikuwa ni mengi, ndipo akamwambia Kamambo, naomba uweze kunishika shingo, unishike kipochi manyoa cha mbele, usiachilie cha matiti, uweze kunisindikiza kwenye hii harusi, sababu naona vita ikidhoka. Ikumbuke kwamba inasemekana Auka hakutaka Kamambo na Anita wawepo kwa hiyo ndoa kwa sababu eti ni maadui zake. Too much information. Malisafi mzee wa fitina aka Kadoti aliingilia katikati akawapigia simu, Kamambo uko wapi? Anita, si mnakuja? Anita, hey, Malisafi, nimealikwa na Janabi, mimi hapana kuniambia kitu, nitafika hapo hapo. Nikasema alitumia sauti namba 3 au namba 4, mimi nakuja, lazima kieleweke. Malisafi akacheka kicheko mara 3. Nikasema huyu anacheka kitu gani tena huyu? Akasema lazima muje tutengeneze fitina, lazima tutengeneze drama, lazima kaende kaende. Huyu alikuwa ni rais wa Mazuzu aka Malimbuzi aka Malisafi, mzee wa fitina. Akasema hapa lazima tuete mwecheche, liwalo na liwe. Nikasema basi twende nalo. Ndipo walipofika kwa event. Ukumbuke na Malisafi huyu mmoja alikataza Janabi kwamba waendelee kutumia BNB za Auka, watumie hoteli. Walipofika hapo wametulia, Auka alikuja hapo jana, jicho la kumanina alivyochungulia, akamwangalia Malisafi, akaambia Malisafi, funga live. Malisafi, funga hiyo live. Ikomba nini? Nikasema funga live tena. Nini inaendelea? Kidogo kidogo mpasuka macho mwiti. Hakuna kufunga live, hakuna kufunga live. Kila mtu akae kwake. Haiwezekani. We fungua kwako na mimi nifungue kwangu. Nikaona hapa watauana. Watachinjana majirani. Was too much information. Kidogo kidogo nikaona Big Daddy aka kichwa kubwa, ukipenda mwite Sharon. Naye ameingilia katikati Big Daddy. Akasema msicheze na mimi, msiniumize kichwa. We Auka, nenda kwako. We Malisafi baki hapa, wasikupimie hewa. Kwanza nyinyi mko kwa ground. Kwani unapangwa? Nikasema la, auzu billahi minashaitani rajim, too much information jirani. Nikasema hapa lazima kutadhoka. Mimi naye ni nani? Nimeshikilia makende ya kushoto huku nikiziwa nyege zisimwagike au nikakamu, kwa sababu niliona mambo atakuja ni mengi. Wakiniambia BK panda juu, BK unaonaje hii ndoa uweze kuifungisha wewe? Nikasema mnishindwe na mlegee, mshindwe na mlegee katika jina la yule aliwaumba. Nilikemea kama nakemea mapepo kwa kanisa la Kanyari. Nikapepea, nikasema Malisafi shindwa na ulegee. Hii ndoa hainihusu, msiniingize kwenye fitina na vita, piganeni wenyewe kwa wenyewe. Makofi kwangu, nilijielewa. Brufen. Majirani walitaka kunitumia vibaya kwa vita zao ambazo hazinihusu. Tangu lini kipenzi cha warembo nikajiingiza kwenye fitina? Tangu lini? Wakinieleza oh, fanya hivi, ingia uweze kutusomea ufungishe hii ndoa. Nikaambia hapana, mimi sifungishi ndoa ya mwadhini wala mswalishaji. Kila mtu apambane na ya kwake. Hii ni mambo ya Auka, wacha Auka afanye mambo yake. Kwa nini mniingize kwenye vita zenu na mimi sihusiki? Ilikuwa mambo mengi majirani. Nilitoroka kama mwizi wa nyama, nilitoroka kama mwizi Nyege, nilitoroka wako niona, nikaenda nikavaa gwanda. Maana yake nikavaa sudo inaitwa Babalao General. Account yangu ile naingiaga nayo live ya follow ina, na ni jina langu by the way. Nikaingia nayo nikisikiliza udanye namna kunavyoenda, wasiniingize kwenye mambo mengi. But kilichokuja kunishangaza hapo sasa, fitina ikaanza. Akaja mwanamke kutoka Germany na akaingilia kati. Hey, mali safi tolewa, toka, ondoka. Nikasema ala, mnaulizana nini tena? Wewe umekuwa mwalikwa kwenye hii harusi, mbona unaingilia watu? Shida yako ni nini? Mwenye harusi mwenyewe pasta haongei, shida ni nini? Nikasema mwache wivu, mwache chuki, maisha ni mafupi, kila mtu ana platform yake. Mtu akifungua, kwa sababu nikiangalia harusi ya nyuma ya huyo aitwaye nani, aitwaye Mkamba, watu wote walikuwa live. Nyakwar Janeko alikuwa live, Auka alikuwa live, Obidan alikuwa live, kila mtu alikuwa live, but this time around hawakutaka mtu yoyote awe live isipokuwa ni Auka. Nikasema guys, mnaulizana nini? Chochote Mungu amekuandikia ni cha kwako, ni cha kwako, hakuna mwenye kuweza kukichukua. Kama Mungu amekuandikia 20 ni 20, usitake 10 ukafa mapema kama ndugu wa marehemu. Chochote ulichoandikiwa ni cha kwako, ni cha kwako. Hata binadamu aingilie vipi. Mwache chuki, wivu na roho mbaya, kwa sababu haiwafikishi popote, mtauana bure. Kidogo kidogo mambo yakaenda mwecheche mwecheche mwecheche, fitina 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 fitina, ikafika mahali mambo ya mabusu. Nilistaajabu sana majirani, nilishtuka sana baada ya kuona katika harusi hii, baada ya drama kubwa ambazo zinaendelea, nilishangaa kuona aitwaye Janabi anaambiwa kisi mke wako, badala ya kisi mdomo ana kisi mapua. Hii imenishangaza sana. Badala sipendagi mtu akuandika so let me ni kidogo, usiandike kitu na kurepeat na kwa nimeona sasa hiyo imekuponza, pumzika kidogo jirani. Nilishangaa majirani na kutania, mambo yalikuwa ni mengi, nikashtuka, nikasema oh, labda kuna kurogwa hapa. Inakuwaje ghafla bin vu? Inakuwaje ghafla bin vu? Mwanadada huyu wanambusu badala nani huyu aitwaye Janabi badala ya kukisi mdomo anakisi pua, alimung'unya pua ya mwanadada. Mwa, mwa. Nikasema makamasi, anakula makamasi. Nikasema aidha mapenzi ni kipofu, mapenzi ni uchafu, hauchagui unanyonya kitu gani. Sasa tukaenda nalo, nikasema hapa tutajua mambo mengi. Nikapigiwa simu majirani, nilipokea simu ya haraka sana na aitwaye Cindy. Cindy akiwa amevua nguo, amebaki na sidiria ya kuficha matiti na kipochi manyoa, akiwa amechanganikiwa. Nikasema itakuwaje, huku Janabi akionekana lipstick ya mwanamke wake ikiwa imemjaa kila mahali. Cindy anachukua matiti anagongesha kwa WhatsApp. Pa, pa, pa. Nikaambia watanibania, akaniambia lawyer usijali, hii ni WhatsApp, hii sio TikTok. Nikasema aha, sasa mbona umechanganikiwa? Akaambia lawyer, ni huyu mwanaume nilikuwa nimempenda sana, huyu mwanaume nimetoka naye mbali sana, huyu mwanaume amenisaliti, sijui itakuwaje. Cindy amechanganikiwa majirani. Nikaambia kunywa maji. Hapo hapo ndipo nilipigia watu wa haraka sana wa karibu. Evans uko wapi? Aitwaye nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu kichwa basi. Kichwa basi uko wapi? Cindy amechanganikiwa. Mimi nikajua ni content. Kumbe majirani ni reality. Cindy kitu inamuumiza. Cindy muda wowote anatamani kufa lakini hawezi kufa. Cindy mambo ni too much information. Nikasema haiwezekani. Omosh uko wapi? Omoshi akawa yuko karibu. Cindy alianza, mambo yalikuwa ni mengi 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 sana. Cindy pole sana.
Sijui heal, sijui move on. Wewe ushaosha mwanaume? Ushawahi? Vio Cheng simjui ni nani? Wazazi wa Gladys, mwanamume, wazazi wa Gladys. Watoto wa kina Gladys wakale. Msichana wenyewe alienda Germany kukuja kuchukua bwana za wenyewe. Alienda majuu kurudi kuchukua. Emi America, you are my enemy. Emi, wewe ulifanya nikatoa mimba. Huyo Emi America alifanya nilitoa mimba.
Biro ibiro koni.
Unaona huyo Emi, Emi anipendi. Na sitaki mambo yako Emi.
Ah, bi waidhi Neno kuma nomiidhi chieng' cha. Eh.
Emi, the first day I go crazy.
Nilitoa mimba ya King ulifanya harusi. Hiyo ndio maana nilitoanga hiyo ball.
What? Eh?
Sahii ulikuwa unapanga harusi unitumie na ukasema ulifaa kunitumia.
Really?
Huyu ni mtu anakupenda na ni mwanamke hujawahi muona.
Hala?
Eric, Queen Mom is loved. Queen Mom is the best. Kwanza Queen Mom tunakupea president.
Hala?
Hey. Gladys.
Ah?
Ati Cindy sio dramatic. Gladys, you will never have peace.
Ah?
Gladys, I curse the day you was born.
Eh?
Gladys, you will never hear crying of a baby.
Ah?
Utakuwa unapelekwa operation venye nilikuwa nimepelekwa.
Really?
Gladys, utakuwa unapelekwa operation. Unaona hiyo operation nilienda na ukachukua bwanangu kama niko kwa healing process. Gladys, utakuwa una hiyo operation yenye nilipelekwa, nani ashapata ectopic pregnancy?
Eh?
Wengine wanakufa, wengine wanakuwa wazimu.
Eh?
Huyu mwanaume angeniua.
Eh?
Thank you, Vanilla.
Ni kama naumia sana huyu.
Nakuuliza, huyu mwanamume angeniua hivi, angeniua. Ningeenda na mwenye kitu nafikiria, mwenye alikuwa ananifuata, mwenye alikuwa ananifuata alidedi.
Ah.
Mimi nilitoka operation nikawekwa, mwenye alikuwa amenifuata hivi alikuwa amebleed sana, so mimi ndio
Eh. Maskini Cindy.
bleed.
Cindy baby. Cindy baby, what is going on? Cindy.
Mimi ndio nilitoa kobra usago. Sijawahi piga kobra na sufuria.
Evans, weka sound effect bro.
Ushaniona nimepiga kobra na sufuria?
Weka sound effect.
Amechanganyikiwa.
Sijawahi chukua hata sufuria hivi nipige nayo huyo kobra. Kama
Niwekele drum set.
kuweka kobra, niliweka kobra mzuri.
Niwekele drum set.
Ah.
Hiyo kobra mimi ndio niliweka mzuri. Sijawahi mpiga hata na kijiko. Sijawahi.
Yawa.
I did my best.
Yawa.
I did my flowers. I did my best.
Yawa.
Kolo nilichukua hata kikombe nikampiga.
Really?
Onye, onye.
Nilimpiga. Kolo nilimpiga.
Maskini.
Nilimpiga Kolo nijibu.
Onye, onye.
Amanda!
Ah.
Onye, onye.
Amanda! My
Majirani, mambo yalikuwa ni mengi. Cindy aliendelea kupiga mayowe huku akionekana ni mwenye maumivu makubwa, huku akigongesha matiti. Kuna muda ametoa matiti ndani ya sidiria akigongesha udongo, akisema udongo na kulani. Nikisema udongo, ardhi unailani kivipi? Inauma sana.
Uwe!
Ah,
Ameharibu ndoa yangu.
ah.
Juma sawa.
Guy.
Wakenya! Wakenya! Gladys ameiba bwana yangu.
Ona Cynthia sawa.
Wakenya tena.
Utafanya
Mkale.
ndoa ya mtu mwingine afeel vibaya kukua kwa hiyo.
Ametoa bwana yangu, ameiba ndoa yangu nikisha mimba mbili
Deka usiti ukiti karibu.
Evans, she's hard, man.
zimetoka.
She's hard. Mimi feel she's hard.
Ah.
Mimba mbili.
She's hard.
Haya, kama ni gani?
Mimba mbili. Mimba mbili.
Hapo majirani, mambo yalikuwa ni mengi. Cindy akionekana ni mwenye matatizo makubwa, akionekana anapitia mazito zaidi, ndipo alipoongeza sauti zaidi kwa uchungu.
I sympathize with you. I took you and you don't have life. Nilikuchukua kama una mtu. Nilikuchukua kama kuna mtu anakuona. Nilikuchukua kama kuna mtu anakutambua. Nilikuchukua kama kuna mwanamke anakuona. You will never see good thing, Janabi. You will die with poverty. You will never see good thing come near you. You will live to cry. You will live to cry, Janabi. You will never see a cry of a baby. Ewe nilienda theater. Mabibi yako watakuwa wanaenda theater. Mabibi yako watakuwa wanasikia pain. You will live to see pain. You will not see a crying of a baby. Janabi, you will live to suffer. You will suffer the whole of your life. I pick you when life was stubborn.
What?
When life was end, you betray me. You will never see good thing. Utakuwa wa mtoto Janabi. Utakuwa unaona mtoto, utakuwa wabibi yako watakatwa venye nilikatwa Mama Lucy. Janabi, utakuwa unakatwa, utakuwa unakatwa Janabi.
Ah,
Mabibi zako wote watakuwa wanakatwa Janabi. Hautawahi sikia good. Bado niko na kitovu, bado niko na pain kwa kitovu ijapona.
yo,
Utakuwa unazaa na utaona mtoto, watoto wako watakuwa wanalia.
maskini.
You will live to cry. Pastor, you will live to spend money on men. You will never see good thing come near you. Hautawahi ona mtoto na macho yako venye nimetupa watoto wangu.
Ah,
Hautawahi pata mtoto Janabi. Utawahi watoto wangu wakikufa venye wangu wamekufa.
ah,
Janabi, you will never see good. You will never see good near you. You will live to cry. Utakuwa unawekwa kila siku, utakuwa unawekwa Coastal, hautawahi ona mazuri. Utakuwa unapeana pesa kwa wanaume, utakuwa unapata wanaume. Hakuna mwanaume atawahi, hakuna mwanaume atawahi ona uzuri wako Coastal.
kuna kitu hakiko sawa.
You will live to give men money. The way you break my home, the way you break my home, you break my home.
Eh, nasisimka.
Coastal, you break my home. Sai ningekuwa na nyumba yangu, ningekuwa na nyumba yangu mabati 35.
Maskini.
Coastal, you will need to cry. Janabi, you will never see a baby. The pain nilienda kwa Mama Lucy itafuata familia yako. Hautawahi ona mazuri Janabi. I pick you when life was end. No one knew you. I sympathize with
Kuna kitu hakiko sawa. Hii kitu ni serious by the way. Mpaka nimesisimka mwili, so it means Cindy anaongea kitu ambacho kinatoka moyoni. So mwanzo ilikuwa kama content but now inaonekana kwamba kuna kitu hakiko sawa. Muda ambao nimekuja kushtuka guys ni pale ambapo ameamua kuita watu wamemzunguka barabarani, barabarani, amekaa chini anapiga makelele huku akiongea na watu, nikajiuliza kuna kitu Cindy hakiko sawa.
Gladys!
Yeah.
Nani ajui Gladys? Gladys ni mwanaume, ni mwanaume. Unajua huyo Gladys ni nani? Mimi nilichukua mwanamume, nimetoka ushago, tuoane, tuzae.
Barabarani.
Huyu mwanaume ni tumekaa vizuri.
Hadi
Venye tumekaa vizuri na huyu mwanaume. Nilishika mimba, alikuwa analewa ananipiga, mimi navumilia.
Maskini.
Analewa napiga, ananipiga mpaka nimeshika mimba ya pili.
Oh.
Sai si mimi
Nimepelekwa Mama Lucy nikakatwa hapa ijapona.
Eh?
Na huyu mwanamke ako Germany aliniharibia ndoa.
ako Germany.
Eh.
Sasa shida ni hiyo. Sasa unajua nyinyi, unajua ni kama hiyo.
No, kwali si kwali.
Eh,
Na hizi ni ya.
Wadhi lor lor gine.
wewe usikoje kuchukua sana.
Sija kuchukua.
Sawa.
Omosh.
Wadhi.
Gladys ameiba bwanangu.
Sawa, wadhi gari.
Si ameiba. Oh, Gladys, hautawahi ona mazuri. Mimi napeleka
Wadhi gari. Twende.
na sitaki hata kuenda kwangu. Mimi kwangu
Ateri kumoro
nipeleke kwa brother yangu.
Sawa, wadhi.
Nipeleke kwa brother yangu Evans. Gladys! Why, Omosh? Wewe ulikuja hiyo siku ukaona huyo mwanaume.
Haya, sawa sawa.
Nani alimtoa ushago?
Twende.
Kitu ni painful.
Si mimi.
Sawa, wadhi.
Mimi nilitoa huyo mwanaume ushago.
Cindy amekuwa na wanaume wengi ambao tunawajua, lakini hajawahi kuwa hivi. Hiyo na uandike kwenye kumbukumbu. Yeah.
Huyo mwanaume nilikatwa kama mbuzi. Nimepona. Nimepona ama sijapona? Omosh.
We, ngoja nisikie. Maskini. Maskini. Kumbe mapenzi yanakuwaga hivi.
Nimtafute. Ala. Hii kitu ni serious hivi. But
Oscar Mara nasema
habari yako Cindy.
Poa lawyer, niambie.
Unaendeleaje?
Niko poa, niko na view TM, tunapanga harusi tufanye platform yako. Umeikaribisha?
Ume move on ala.
Lawyer, tunataka harusi kwako. Umekukaribisha?
As long as nyinyi ndio mmechagua, sasa mimi nitafanyaje? Guys, mnasemaje? Na Cindy?
Lawyer, mimi ni client wako. Mimi ni client. Lazima nifanye harusi na Vio Chien.
Okay.
Ah, wacha na
Oh, nawaona. Ah. Hebu mkisi kidogo. Mpe kimunju. As long as ukiwa happy na mimi niko sawa.
Lawyer. Lawyer.
Hey.
Huyu ni bwana yangu. Hiyo Chien. Amenileta out.
Sawa. So,
Nitakwambia harusi.
Sawa Cindy, sawa.
Lazima nitakwambia lawyer.
Maskini. Ule jamaa amemtoa. Sasa na mimi si watasema mimi sipendi kufanya kitu ambacho kinafana na mtu yoyote yule. Na hii kitu hajaiongea, aliongea hata jana akiwa kwa huyu jamaa akisema kwamba ndoa yangu atafunga lawyer wangu. I don't know what's going on. Anyway, as long as yuko happy, ametolewa kunywa pombe kidogo na huyo jamaa kumuondoa stress, but hayuko sawa. Cindy hajawahi kulia hivi kumlilia mwanaume. Wanaume ambao wamemuumiza Cindy kwa hii TikTok ni wawili. Mwanaume wa kwanza aliyemliza alikuwa ule video zake za uchi zilitoka, alikuwa anaitwa nani? Wa Kisumu. Mpaka Cindy akataka kwenda kumchoma ndani ya nyumba. Akanunua petroli. Mnamkumbuka Don Gray? Fardosa Waid, habari yako ye Don Gray. Huyo ndo mwanaume wa kwanza alimuliza Cindy machozi. Cindy akanunua petroli, akazungusha kumwagia nyumba kidogo tu arusha kibiriti, nikatuma malaika haraka sana ukamziwia, akaekwa ndani na Don Gray ndani. Cindy akimpenda mtu amempenda. Ukiona mumeachana hajaleta drama kama hii, basi ujue alikuwa anakutumia. But hii drama ya Janabi ambayo Cindy ameifanya, it is too much. Inatuonyesha ni kiasi gani Cindy alikuwa in love na huyu jamaa. Na Cindy na Janabi pia alikosea mahali. Yeye amepanga mboka, anajua kabisa ni mboka. Guys, harusi mliona sio harusi kweli, ni mboka. Japo kuna faida ya kutombana humu ndani, sio kwa ubaya. Wacha wapeane mautamu. But Janabi kwa nini alikubaliana na Cindy kwamba anaenda kutafuta pesa kwa huyo demu? Mwisho wa siku Janabi amefika akazama kimapenzi moja kwa moja, akamsahau Cindy. Akasahau kwamba kuna mwanamke ambaye yupo TikTok ambaye anakimbia asubuhi kuombaomba, anunue mabati, wajenge nyumba. Ndio maana nawaambia siku zote usifanyeje? Usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Umesikia hicho Kiswahili? Usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Maana yake ni kwamba usiteme bigiji, maana yake bigiji ni Cindy. Bigiji ni Cindy ambayo yupo kwa kudumu, amekuwa akifanya mambo yote, no matter mnatukana, lakini yeye ndio bigiji. Karanga za kuonjeshwa ni huyu ambao ni demu, ni clout chaser ambaye ana mpenzi wake, lakini amemtumia Janabi, baadaye atakuja kuachwa. Maanake usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Karanga za kuonjeshwa zitabaki hivyo na hamu huwa haiishi. So mwisho wa siku unajua jicho langu linaona mbali. Unajua kitu gani kinaenda kutokea? Kuna mchango unakuja. But ngoja kwanza, before, kabla ya mchango, huyu mwanamke ametoka Germany. Inakuwaje jana mnatuchangisha pesa? Inakuwaje jana kwenye harusi na mwanamke ni tajiri, mnatuchangisha pesa, mna pin number? Si mnajiweza? Huu ni wizi. Huu ni wizi mnatufanyia hii TikTok. Eti ni zawadi. Zawadi where? Zawadi which? Zawadi kutoka majuu? Hapana. Wewe ukiamua ukisema kwamba hautaki mchango wa mtu aina yoyote, Unajua zawadi zinatokana na michango ya watu, watu wamejichangia. Tuna harusi siku fulani, Boskani anaoana na Senje kwa mfano. Haya, Cindy huyo. Hey!
Lawyer, ni hapo, niko hapo na Cindy backup.
Oh, okay. Watu sikia mhusika. Mi as long as Cindy, mimi najua Cindy namtukanaga, lakini namtukanaga na reality, nataka abadilike, ajitambue. But sipendi kumuona analia. Cindy Backup ni ipi sasa? Moderator unaiona popote ulipo? Hiyo account ya Cindy Backup unaiona?
Hi, lawyer. Lawyer, niliosha mwanaume.
Haya, habari yako?
Mimi hakuna mtu alimjua. Mnifollow. Niliosha mwanaume, nilimtoa kwa nduthi. Mimi Cindy. Lawyer, nilikatwa kama mnyama. Aliniacha na mauchungu. Lawyer, kuna watu wameninbox. Nipeleke Coastal kwa mganga arudi jamani kama oni. Nilikataa. Juu mimi niko na mtoto. Siku moja mtu anaweza fanyia mtoto wangu hivyo. Ni ukweli ama ni uongo, lawyer?
Uko sawa? But haina haja.
Kuna mama aliniambia Coastal arudi kama ni marehemu. But I have a good heart. I can never do bad thing. Revenge is not for a human, but is for God. Sahi brother yangu amenileta out.
Usionyeshe, watatuangusha.
Evans lena
Watatuangusha. Usionyeshe pombe.
Brother yangu.
Mwambie Evans amefanya
Ndio huyo.
Evans amefanya kazi nzuri kukutoa.
Brother yangu ananikeep busy.
Yeah.
Nilikuwa depressed because Coastal ameniharibia ndoa. Ameharibu ndoa yangu. Gladys ameharibu ndoa yangu. Lawyer, nimeshawahi piga Janabi.
Hapana.
Nimeshawahi mpiga.
Hujawahi,
Lawyer, tangu nichukue Janabi nimekuwa navumilia. Mimba yangu alitoa mimba yangu ya kwanza.
Remove seal backup. Umeonyesha pombe lakini siku remove. Endelea.
Mbona nimepewa by warning?
Sawa.
Ni pombe, endelea tu.
Tuendelee.
Ni pombe.
Na ama ni drop nirudi.
Ah, uko sawa, endelea.
Waambie wafinye love emojis mingi.
Lamo Ongea tu.
Itatoka.
Nimetoa.
Ni pombe gani imeonekana?
Sindi wewe umeonyesha pombe Olundu.
Wewe umeweka lamo emoji.
Finya love emojis
Mimi kama mimi nikiingia live hadi
Mimi with or without filter I'm beautiful. Ama aje, lawyer?
Uko tu sawa Buju Buju, uko tu sawa.
Eh.
Yeah.
Lawyer, nilitoa huyo mwanaume kwa nduthi. Wacha nikwambie story. Sijalewa, niko sober. Nilitoa Janabi kwa nduthi nikamleta ushago akibeba kuku bila shingo. Nilitoa Janabi kwao, kuku shingo bila manyoa. Nilileta Janabi huku Nairobi. Nilivumilia juu sikuwa nataka watu wanitroll venye walikuwa nasema natesa King Master. I give Janabi my heart. Nililose mimba ya kwanza, ya pili aliniacha na maumivu. Nakwambia lawyer, Janabi, I curse the day you was born. Coastal, you will never see a cry of a baby.
Wakasi wataachana karibu.
Hakuna kitu wataachana.
Ah, mimi nakwambia ukweli, tulia.
Wataachana, ile ni content.
Wape one week peke yake.
Wataachana.
Ah, nimecuss.
No, usikasi. Wao wataachana, tulia. One week peke yake.
Ni Cindy, unajua kabisa huyo demu ni clout chaser.
Mimi nakwambia ukweli.
At least ana watu wa kumfariji.
Mimi nakwambia usikasi, atamwacha mwingine. Wewe ako na bwana. Achana.
Coastal ako na bwana.
Eh, ana bwana mzungu.
Ah. Na Janabi ana bwana. Janabi, mimi nilikupenda guy. Umeenda kwa bibi ya mtu. Janabi, you will remember me. Janabi, you will cry. Janabi, utalia. Utalia kwa choo. Lawyer, nilipea mwanaume roho yangu.
Sasa nakwambia saa hii nimefurahi. Kumbe Coastal ako na bwana majuu.
Eh,
Eh.
ako naye.
Ako na bwana.
Ne, ndio namuona majuu.
Nani?
Baba mtoto wake.
Eh,
Aende afanye harusi kwa Attorney General kwanza. Mwambie aende afanye harusi.
kwani hujui?
Hauko live.
Sasa wacha nikuambie lawyer, mimi kitu inaniuma, bwana yangu ameniacha na uchungu.
At least amecheka. Eh.
Bwanangu ameniacha na uzi kwa kitovu wa mama. Mimi nilienda ectopic pregnancy, nilichinjwa kama mbuzi.
Atarudi, usijali.
Hawezi rudi kwangu, Janabi hawezi. I will make sure Janabi amerudi kwa nduthi, lakini ataenda aendeshe nduthi.
Ah?
Mi naye hawezi rudi kwangu. Simuui, simfanyii, lakini atarudi kwa nduthi. Si mi ndio nilimtoa kwa nduthi, atarudi kwa nduthi.
Mm.
Achana na yeye aenjoy maisha.
Aenjoy nini? Mimi nili nani mesh.
Muone anavaa bukta ya jama, bukta ya jamaa.
Nyako no en ka good girl.
Ona sahi. Unajua nilikuwa depressed mpaka nilikuwa najiongelesha kwa street.
Nimekuona Cindy, which is sio vizuri.
Oya.
Muone anavaa bukta ya jamaa, bukta ya jamaa.
Nilikuwa najiongelesha kwa street, brother yangu amekuja.
Mm.
Amenishika mkono, amenipea mpaka sweta. Abanji amenipea sweta.
Anyalo goni.
Abanji, sitawahi kukubetray Abanji. Abanji, you will remain being my brother. Abanji, nakupenda. Unajua Banji aliniokota nikijiongelesha kwa street.
Wallahi 7 point.
Ni leo, ilikuwa leo by the way.
That's true.
Na ilikuwa kwa hiyo live.
Nilikuwa najiongelesha.
Hiyo live ilikuwa mpaka Banji akasema wacha nikate hiyo live ndio turudi baadaye.
Abanji, kitu inaniuma lawyer, nilitoa mwanaume kwa street.
Eh.
Victor.
Ni sikuwahi piga huyu mwanaume.
Ine.
Ulimuosha.
Coastal alikuwa anatumia huyu mwanaume 3000, anameza pombe, anakuja ananipiga na niko na uzi.
Mm.
Victor. Ne.
Nakwambia.
Mesditie Kazai.
Coastal alikuwa anatuma pesa, mi napigwa, nimetoka Mama Lucy. Mimi nikiongea mimi ni mubaya. Coastal, it shall never be well with you. Coastal, utalii hautawahi ona crying of a baby.
Lia, lia, lia.
Mayo.
Yo, me.
Lawyer.
Eh?
Lawyer.
Eh.
Nimekuwa.
Kunywa tu poteze mawazo.
Lawyer, Coastal hatawahi ona mtoto.
He.
Mimi ni si ona, si nilimtoa ushago.
Kabisa. Tang na tang.
Ona, si ona.
Lipia 5K.
Si nilimtumia 5,000.
25,000 akatoka ushago.
Ah, nilimtumia 5K akakuja na kuku yenye haina shingo. Na unajua ni nani anafanya hivi? Unajua plani ya Mama Janabi sahi? Mama Janabi anataka kufunga Janabi na Coastal pamoja aende majuu. Unajua Mama Janabi alinifunga.
Miwani.
Mungu aje.
Ati nijenge, si mimi ni muombaji.
Cindy,
Si mimi ni roho inaongeanga.
kufunga na dawa ama
Ile kidindi dindi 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 dindi.
Nilimuona ushago na
Ile ya kitambaa. Kumba mesia woyo
Sawa.
Kuma tena.
Jehova wacho na dekaro pongo chunya luongo jamada were nieyo askari chunge rangachi.
Eh.
Sina kuambia roho iliniambia Mama Janabi anataka kufunga Janabi na Coastal. Coastal amtafutie pesa aende majuu. Mama Janabi alinifunga.
Atiende majuu. So ilikuwa aende majuu sahi na Coastal.
Aende kufunga ni mjenge.
dawa kwanza kuna
Ah.
Juu ujui.
Je.
Ati
Ah.
Si uliona nimevaa kitambaa ya white?
No, sasa hii kufunga ni kufunga ya dawa ama ya
Nilifungu ona, unajua hivyo ndio niliendea mabati yangu.
Eh.
Niligundua Mama Janabi amenifunga nijenge mtoto wake.
Ala.
Eh.
Then nikafunguka.
aliweka kwa chupa.
Tang.
Nikafunguka. Ndio nikaendea mabati, sikuendea mabati na kichwa tupu. He, mimi nakwambia story. Saa hii Mama Janabi ana plan afunge
I love Cindy.
Na Janabi apeleke Coastal majuu.
Boscan, unasikia haya yote mkuu?
Ohe.
Nasikia,
Yeye alinifunga.
Unasikia haya bro?
nasikia, nasikia.
Mimi roho ndio ilinitoa kwao. Lakini sister yake, kuna sister yake mmoja ananipenda. Anaitwa Lavi.
Mbona si Beryl?
Roho iliniambia Beri lako juu ya pesa au ni bandera fuata upepo.
Na Beryl. Wewe Boscan, unasikia haya yote mkuu?
Nasikia too much information.
Unaona hao masista wake wote ni bandera fuata upepo.
Mbona kama nataka kukisi lakini? Mbona kama nataka kukisi?
Mwenye alinipenda ni Lavenda peke yake.
Si Beryl.
Beryl anafuata upepo, akiona kama pesa iko huko anaenda.
Kama nataka kukisi.
We Boscan, unasikia haya yote mkuu?
Nasikia, mbona kama mnataka kukisi?
Niliambiwa na roho, si nilienda roho Israel.
Mimi ndio bibi ya mimi
Wakuja huu.
Nyumbani inaongea. Roho inaongea hivi kwa bibi mwanaume.
Ah,
Mama Janabi alinifunga nijenge mtoto wake.
unasikia haya mkuu, unasikia hayo?
Nasikia yote yote, nasikia.
Haya, stima ndio imepotea lakini roho yaongea mkuu. Elewa na usikie.
Naona. We?
Hapana, bibi Janabi wa kwanza alikufanga.
Wacha mchezo wewe ni wana
Ni ukweli. Ndio maana huwezi oa. Ameoa watu wa saba.
Eh?
Si mimi roho iliniambia analeta girlfriend anatuanga kama burukenge.
Ah.
wasichana ameoa, alioa kitambo.
Ameoa watu, ameoa wanawake wengi. Analeta hivi anakuwa na nini?
Umetoa na wewe.
Anameza pombe, anatuanga inaenda. Mimi ni bibi wa saba kwa Janabi.
Hey!
Si King Masadi alisema nikadhani ni uongo.
Saba.
I am the seventh. Coastal ni
As long as ana heal.
Hujaboss, wewe ndio umeuguza siri.
Yeah.
Coastal ni bibi wa nane kwa Janabi.
Abanja tani. Abanja.
Coastal is eighth wife. Me am seven. Si ulisikia King akisema ati kuna bibi yake alikufa?
Guys,
Hakusikia?
huyu mwenye alikufa akikula ugali.
Eh.
Ah,
Sasa mimi ni bibi wa saba, Coastal ni eighth wife.
Unasikia mkuu, unasikia bibi alikufa akikula ugali jameni.
Mnifollow.
ilikuwaje? Ugali tena?
Victor.
What's
Unasikia hayo ati bibi yako wa kwanza alikufa akikula ugali.
The first wife ya Janabi alidedi. Ndio maana hawezi kuwa na bibi.
Too much information.
Aya, so guys, tuko na harusi after 2 weeks. Bwana ndo huyu.
Huu ndo bwana Cindy mpya.
Hapana, tuko na bwana, si ndio?
Bwana amechoka,
Mimi niko na depression juu bwanangu aliniacha na uzi kwa kitovu. Bwanangu alinyang'anywa na Gladys Baiwo. Gladys Baiwo alichukua bwana yangu nikitoka theater.
Boscan
Yo,
analia jameni bro. Unajua inauma mkuu.
ya inauma. Nilijua, unajua mwanzoni tulijua ni content but it's real.
Elewa. Ya, elewa mkuu, elewa.
Na nikuulize,
Haya ni maisha bro.
nikuulize Vina huyu Vina Cindy kuna kitu kinaendelea?
Oh, kuna msichana nilikuwa nakula.
Leo lazima confirm Cobra leo.
Ona, ona, kuna msichana nilikuwa nakula anasema, imagine Cindy anasema ukweli, I almost fall in love in a trap.
Oh, ameenda kuonja. Okay.
Venye tu waliomba 100,000 ilibidi ni wa block useless family.
Leo
I warn Cindy. Hiyo nyumba ni mimi ndio walianza eti oh, ni buy madirisha na imagine sijawahi meet hata simjui but venye tu waliomba 100,000 I blocked them. Janabi na mama, unajua Janabi akipata girlfriend anapatia mama ya Janabi akipata girlfriend anapeana namba ya mama yake.
So huyu dem alikuwa anunue dirisha.
Si unaona huyu dem anasema hivi ati alifanya
Mama Janabi iko
Weka nisome, weka nisome. Boscan, wacha nikusomee.
ndio hii message.
soma.
Okay, huyu dem anasema ya kuwa imagine Cindy anasema ukweli, I almost fall in the trap venye tu waliniomba wale
Eh.
Sasa
na ilibidi. Boscan, maajabu bro. Maajabu.
Hii ni simu ya bangi.
Maajabu.
Imagine kumbe Alikuwa anataka nijenge na wanitoroke.
Utaangusha.
Na Mungu alinifungua. Sasa niko na depression juu nilienda theater peke yake.
Waambie kuna
Hiyo tu ya mtoto tu.
Nilikatwa kama mbuzi.
Watu wa wivu hapa waandikagi wivu, nitakublock.
Unajua venye nilikatwa kama mbuzi?
Kwa hiyo life hadi kwa hospitali.
Nani nyako maber manigi pesa.
Very beautiful lady.
Hichi kiatu hujakivaa, ukiandika wivu na kublock.
Janabi akipata bibi hivi atapeana namba ya mama yake wakule pesa.
Jifunze kusikiliza hayakuhusu. Nitakublock bure.
Bas, nyakono no beno we.
So anafanya kazi na mama yake.
Jifunze kunywa chai.
Wanafanyanga kazi na mama yake. So, imagine nimeintroduciwa first day.
Jifunze kunywa chai, wacha kuandika mambo ya wivu hapa kwangu.
Mamake ananionyesha hapa ndio mnafaa kujenga, nataka mjenge haraka.
Ingelikuwa ni wewe ungesemaje? Anapitia magumu.
Na hiyo nimeenda kwao first day.
Kunywa chai, wacha ujinga.
Mama ya Janabi na Janabi wanafanya biashara ya kukula wanawake.
Ah?
It shall never be well with you. It shall never.
Ma ana kani pia kani drink ama
Guys, hata ingelikuwa ni wewe mtu amekufanyia hivyo ungeumia.
Siwezi move on. Heartbreak inaniua.
Wacha kuandika ujinga.
Heartbreak, nilitoa mwanaume kwa pikipiki. Nilileta mwanaume ya huku Nairobi. Niliosha mwanaume. Mwanaume sahi ako na coastal matako pampas.
Ni how much?
Hata zangu za box. Lawyer! Lawyer! Hata zangu za box at least.
Usema hutawahi ila.
Sitawahi ila banji.
Na unajua Banja nakupendanga kweli.
I will live to
Na wewe pia usiai lawa banji. Abanji wewe riga pile. Abanji anakupenda.
Ila
Na saa zingine unamcharazanga, oh, unamkazia.
Very much. Beautiful
Unajua hizo ni content.
Saa hiyo abanji anakutetea mpaka
Waonyeshe mtu wako.
Mtu aniongeze pombe.
Eh?
Kimeisha.
0727.
Med Kongo.
Wewe focus.
07 Kongo.
Sasa kaprai.
27 wewe.
Medwa.
At least leo ametoka na ndugu zake wamsaidie.
Chiegi.
Cindy hayuko sawa. Nyinyi mnamuona yuko sawa huyu.
Enda.
Dwana chiegi kweli kweli. Mako chamo to chamo molilo.
Ala cha moto.
We mguu.
Cha moto cha moto. Anaongea anasemaje hapo? Cha moto cha mwengo lilo.
Vi, niitishie ka price ndalipa.
Anasengenya mtu.
Kijana.
Niachana pombe.
Cindy hayuko sawa, hayuko sawa guys.
Check.
It is not okay.
Ona huyu kijana handsome, nasikia kuna matumbo.
Ala.
Matumbo ya nini?
Yaani hauna mcholos.
Ya mali safi. Matumbo ya mali safi.
Evans.
Ati penye uko handsome. Ati na huyo anasema uko na matumbo.
Acho na mange tatu bana.
Umejua huyu Boskani ndugu yangu, ficha ng'oa, ficha.
Unajua huyo ako level 30 something.
But namfollow like namfollow like cheki.
Anaitwa Mesh Gift.
Sasa lakini sini.
Ehe.
We focus na bwana yako. Mtaoana very soon. I will support you na pombe na kilio.
Cindy and V next.
Nini tabia?
Kwani muulize kwa kweli wanapendana kweli au?
Ako aje? Eti?
We na vi kweli mko serious?
Si ndio huyu vievu ni hug wajue.
V.
Vi ni hug.
V ndio huyu.
Tena wewe.
Ah, acha ndio huyu V.
Huo ni wa kuhili naye. Mbona ako hoi amechoka?
Tuko pamoja. Lawyer, tutakuja kufanya harusi kwa platform yako na watu 100,000, usijali. Hizo tuta double double.
Hiyo siku itakuwa
Unajua Cindy Baby 100,000 viewers plus.
It's not about views. It's all about gifts.
Mimi nikivaa wedding gown, matako yangu si pampas, itakuwa inastunya.
Stop it.
Connect Omondi, Omondi. Omondi.
Mimi matako yangu si pampas, itakuwa imestunya, si ndio?
Ha, huo ni kichwa basi.
Wewe unanyang'anywa na kuna haria, unanyang'anywa mwanaume na kuna haria.
Bana.
Ananywa na mtu anatembea.
Kolo ameingia simu hakuna kitu.
Saa hii hakuna engineer.
Unanyang'anywa
Ngoja, ngoja.
Leta kolo, leta kolo huku.
ananyang'anywa bwana na mtu anatembea.
Ah.
Ai.
Ah, we wacha.
Kolo kuna mganga ngoja.
mimi niko na mganga.
Kolo ngoja.
Yo, mayo.
Kolo kuna mganja. Kolo kuna mganga ya kufunga coastal.
Hii drama hii.
Guys, niko na mganga anaweza funga kinembe yake.
Sikia hayo.
Sasa jamaa hawezi kwa. Si unajua sasa?
Sasa namba ikifungwa atakuwa aje?
Sasa kinembe mzee narudia sindi.
Tufunge mboro ya Janabi.
Basi kwanza kusimama.
Ni kolo na mwana.
Wacha nipige simu.
Piga simu. Naenda kuchukua uzi ya siruaru yake.
Ah, sio 70,000.
Uko nayo?
Oya, kwa kuangusha mboro ni
Kuna
Maiye.
70,000. Utalipa.
Kuangusha mboro.
70,000.
Mimi nacheka vitu vingine jirani.
We unafinya katikati ya simu.
Kuangusha mboro ni 70,000.
Jirani, mimi nacheka vitu vingine, wewe niache tu.
Uko ready? Ha? Kuangusha mboro 70,000.
Hii undako ni ya kesho.
Ona, itakuwa ikuwe matumbo.
Ayo.
Wacha nikupe hiyo namba. Ah, nilimsema aje Babu Tale, Babu Tale.
Bendi zero gawadu.
Nasema nataka kuangusha mboro.
Menya
Ikose kuanguka.
Nataka kuangusha mboro ya Janabi.
Ah,
you wana jama
Niko na uzi ya siruaru yake na nywele yake. Nilikata nywele venye alikuja kwangu
Wewe ne
Imekele simo mari.
akilala.
Tugila sisi guys.
Kwani unakata nywele ya nini?
Ah, nilikata nywele ya Janabi hivi.
wawa, ona fanya hivi.
we makolo asa.
Nipe hiyo nywele. Nipe hiyo nywele nikuonyeshe.
Nywele na uzi ya siruaru.
Ah, suruali usijali, wewe nipe hiyo nywele.
Hawa ameelewa hajui kama mtu.
Nipe hiyo nywele nikuonyeshe.
Sawa.
Kwa hiyo
Guys, mnasema aje?
So guys, mmesikia Kolo kuna mganga mwenye atafunga kuma ya Coastal na Cindy anasema kuna ngoja akona suruali ya ngoja akona suruali ya
Lakini wacha nikwambie.
Janabi.
Janabi anaenda kumfunga hata hii mdinya.
Kutoa usi, atoe usi.
We
Hata waidinya.
Atoe usi, aende afungwe, hata haisimamisha.
Boscan, bwana mpya, boy handsome, eh?
Na mjue ngoja na mjue Kolo Nyakwar na Jennifer walienda Mombasa last year.
Bwana mpya.
Walienda Coast wakarogaroga watu.
Ndio bwana mpya.
ujui walevi mnasemaga
Huyu ni
Bwana abojo bojo.
ukweli.
bwanangu very handsome.
Abojo bojo, eh?
Ah, mbona mshika ndevu?
Ako na msolombo.
Eh? Tutajua msolo bodi size gani?
Kolo, mbona mshika ndevu sasa? Ala.
Abojo. Oya, mimi nawapeleka kwa nyumba, sawa?
Ah, hizi ni mambo gani?
Nawapeleka Dabana, nawalipia Dabana.
Kolo anamshika ndevu huyu kweli.
Nawalipia Dabana. Chini, nawalipia Dabana na view chini.
Ah,
Ati
Nawalipia Dabana na
ala.
huyu ni bwanangu namdinya leo.
view chini.
Maiyo.
Alafu cheki wanapigana leo, kesho tunapata chai Boscan.
Maiyo kisi gani? Eh,
Chai gani we Mesh?
Saa 2
Sema unanitaka chai gani? Ana hakuna chai. Mesh ananidai. Mesh si alinipigianga simu akaniambia ananipenda.
ya tuko kama kile
nimeona nini? Mbona vina vituko leo?
Wallahi huyo ashainipigia simu. Wakiwa na
Unanyang'anywa mwanaume na kunari. Kwa siku hizi magari hazisaidii.
Mbona unatoa?
We?
nani ameweka hii?
Mtu anyang'anywa mwanaume na kunaria.
Ni mimi yangu. Nimekwambia
Unanyang'anywa na pedestrian.
Hii ni simu yangu.
Ah, hii is mine.
Oh.
Yako ndio hii hapa.
Pedestrian anakunyang'anya mwanaume aje?
Pedestrian. By the way, Coastal alininyang'anya Janabi aje.
Kaniangushia simu.
Okone
Lakini ama nimweke Coastal kipofu.
Mm. Ah,
Unajua nilishatoa picha ya Coastal na ya Janabi.
Cindy, bado unasahau.
Niliambiwa nikojolee.
Mimi niko na mganga, sawa?
kumbe mna uchawi.
Eh,
Mnaroga watu.
Mganga, niko na mganga ya kuangusa mboro.
nataka kuenda
Haitaisimama.
naona nilitoa picha ya Coastal na Janabi.
Niliangusa mboro ya mtu aliidinyia bibi.
Niliambiwa asubuhi 6 nikojolee.
Kuna mtu aliidinyia bibi in 1932.
Akuwe kipofu.
1932 mtu aliidinyia bibi.
Ulidinyiwa kumbe na wewe Kolo.
Nikaangusa mboro yake.
Nitakojolea picha zao ziko kwa nyumba.
Wajaluo mko na maneno.
Nilitoa picha ya Coastal kwa cyber.
We,
walai, unasikia hiyo mkuu alitoa
Naenda kukojolea asubuhi before jua iwake.
nasikia,
na siwachane tu.
Ati arudi akiwa kipofu.
Mkuu, nasikia hayo.
nasikia, nasikia.
Unasikia Kolo akona mganga atafanya mbora ya Janabi kwe hapa.
Kumbe wamejaa uchawi.
Ndio huyu Kolo.
Basi Kolo, huyu ni Kolo tunayemjua kweli.
Ah, mkuu ndio huyo Kolo.
Boscan.
Eh, kichwa, habari yako?
Niko poa, mtu ananyang'anywa bwana na mtu anatembea na uko na haria. Hii madharau gani?
Hebu nielekeze vizuri.
Ha?
Lakini
Wacha nikuambie. Sasa Cindy amenitisha namba ya mganga.
ni wewe.
Unajua babu yangu kabla yake dunia alikuwa mganga. So aliachia babu yangu mdogo.
Dongi yonge charge.
So mimi naenda kupeana namba. Tulia, Evans tulia, Evans tulia. Nataka kupeana namba ya mtu ataangusha hiyo mboro. Cindy, mimi unanipea 10K, sawa? Mboro itaanguka successfully.
Mboro lazima yangu.
Sawa, unanipea 10K. Sawa. Mganga mtamalizana na yeye.
Nataka mboro ya Janabi sifanye na Gladys arudi akiwa kipofu.
Na usikipofisha yeye. Wewe angusha mboro.
Nataka asione, asiwahi ona hiyo kobra.
Ukiangusha mboro hiyo relationship imeisha.
Niko na siruaru ya Janabi.
Na nywele ya kichwa yake. Ba, so say no more, say no more, say no more.
Nilikata nywele yake siku alikuja.
When Delila?
Say no more.
Delilah, Delila.
Kwa hiyo Kolo,
Ona, utanisaidia.
We nitafute. Sawa. Nitafute. Hizi simu gani?
Bwana.
Eh.
Mambo ni mbaya hapa. Mkuje hiyo simu huku, mimi siwezi rudi hapo. Sikangi na TikTokers.
Eh.
Mimi ni mtu niko na gari ya maana bana. Sikae pahali watu wanatembea.
Ah. Eh. Maiye.
Wewe. Acha tuongee nikiwa kwa giza. Sasa Cindy anapanga mbaya.
Eh.
Sawa? Na unajua mimi sinyamazangi, mdomo yangu nyamazi. Anataka kwenda kudinya Victor Ochieng. Mimi ninaenda kuwapima kwanza. Siamini status ya Cindy.
Sasa
So nataka wapimane kwanza ndio waende wadinyane. Kwa sababu we kijana mdogo anaweza pewa kaswende makende ifure bwana. Tutaanzia wapi?
Sasa wewe unawapima kwa nini? Siwache wadinyane watuane nyege au kwa nini unawapima?
Pana Cindy anakuanga na questionable health status. Hujui? Siwezi mwacha dinye Victor.
No, hapo
Siwezi mwacha dinye Victor Ochieng. Wewe uoni jana ile result ya HIV ilifichwa kama bangi. Uliona wapi?
but hata hivyo wale si walikuwa wanatombana kitambo, kwani watupime mbele yao?
Ha?
Ilikuwa ni content, ilikuwa ni drama wanatuonyesha.
Wacha nikuambie, wewe haujajiuliza mbona pedestrian mabega yake itusani?
Eh?
Ha? Hujajiuliza mbona pedestrian mabega itusani? Ha? Uone mabega ya pedestrian?
Eh.
Ujaona mabega ya pedestrian?
Nimeona. Hey.
So nataka ku make sure either avae CD ama wapimane. Hiyo naye lazima. Huyu kijana ni mtoto mdogo sana. Najua maybe ni pesa ama ni tamaa ya views na kadhalika inaweza mfanya tombe Cindy. So nita make sure amevaa CD ama wapimane. Sawa?
Na mbona unamhurumia sana Vicheng? Ni ndugu yako?
Na umejua pahali anaenda kuingia ni pahali napajua vizuri. Umejua huwezi kuona rafiki yako aingie kwa simu na unakubali. Ni pahali na najua vizuri sana. Kwenye anaingia ni pahali najua.
Anyway.
I am familiar with the terrain. So siwezi
Na mbona umesema kwamba uliwahi kuroga mwanaume ambaye alikugongea. Alikugongea nani?
In 1932 kuna mwanaume alikuwa anachumbia mke wangu. Na mimi nikasema huyu nataka kumfundisha lesson. Siku hizi asimamishangi mboro, asimamishi hata ni confirm na dada yake.
Kwa kwenye kundi la kumbe kwenye, ina maana kwenye kundi la wachawi pia na wewe una tofauti na Janeko, si ndio?
Hata hajaoa. Mimi sio mchawi, wacha nikuambie jirani. Hii maisha saa hii vita ya kimabavu iliisha.
Eh.
Ati wewe unaweza kugonga, naweza kugonga. Hizo ziliisha. Sawa? Hii. Hii saa hii tu na nini, unatulia tu kidogo, unapiga magoti unaomba Mungu.
Na una maoni gani Cindy tangu juzi jana na leo anasema atafunga ndoa na V na wanataka kuja hapa kwangu. Una maoni gani? Na mimi sikutaka mambo ya ndoa but wananilazimisha.
Maoni yenye niko nayo ni kwamba mtoto akililia wembe, pea yeye. Pea yeye hiyo wembe. Okay? Pea yeye hiyo wembe. Alafu ikishamkata unamwambia, si nilikuambia hii wembe nakatanga watu? Yeah.
Na mapenzi, na mapenzi vi kweli anampenda au anataka kumtumia Cindy?
Kwa sababu Mapenzi. Ni nini? Labda anampenda nini, anampenda ya 40, si ya 30, labda ni ya 40 ama ya mbao. Yeah.
Au labda watajuana mbele kwa mbele wakisha wataonjana leo usiku.
Umejua Cindy asipokutomba huwezi jua kama nakupenda. So wacha tuone kama watatombana ndio tujue kama ni cobra ama ni ile grass inaitwanga aje ile nyoka ya nini? Nyoka ya nyasi.
Oh.
Yeah. Umejua ukishaona nyoka yenye imekuuma ndio utajua kama ni nyoka yenye ni nyoka ya nyasi ama ni nyoka ya kawaida.
Collins Omondi.
Yeah.
Collins Omondi. Collins Collins Omondi anachomea Victor jamani.
Ah, sichomi wewe usikii nasema hapa. Nimechomea wapi?
Wewe koma kuondoka.
Yo beba amekuja.
Nyoma, nyoma.
Beba kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa.
Leta niwaongeleshe. Kolo alilipwa 2000 na Coastal anichambe.
Ala.
Coastal alimpea 2,000 ndio maana alinichamba. Alifaa apewe 5000.
Coastal ni broki broki.
Kwa hiyo Kolo kwa hiyo Kolo ni good for hire.
Okafunyi dongi
Cindy anachoma. Yeah.
Ona, Kolo alilipwa 2,000 na Coastal. Alifaa pewe 5000. Mbona ananichomea? Aka 1500. Coastal ungetoa 10,000. Why are you broke? Na si niliwakimbiza mpaka mkatoka kwa BNB ya Uka. Lawyer, unajua niliwatoa kwa BNB. Kolo, wachana na mimi. Nilifungulia live mchana. Lawyer.
Pole sana.
Sasa Kolo anachoma juu alifaa alipwe 5000. Coastal kumbe ni broki. Coastal ungetuma elfu kumi.
Na ukweli Kolo asubuhi yake juzi alikuchamba, ni ukweli.
Alinichamba juu alitumiwa.
Ah, lakini 2,000 mbona ni very cheap? Unakuwaje guni wa 2K? Lakini pia yule tulimuona kwa kamera. Ni Kolo kweli tulimuona hapa. Kolo mimi naona gani mweupe mweupe, soft soft. Mbona leo ni mwingine? Utafikiri fyatu wa matofali. Sijapenda majirani, mimi sijapenda hata kidogo. Au nyinyi mliona vipi? Nimeshtuka, nimekata tu kuongea, nisubiri tu na nyinyi mnipe majibu. Na nikawakataza msiandike kitu filter hapo chini, mtaharibu mambo. Kwa hiyo Kolo tukikutana live live nitatoroka. Kolo kwa TikTok ipewe heshima. Si mtatolisha maneno hii TikTok. Aki ya Mungu sikujua kama ni yeye. Nilijua labda ni ndugu yake mwingine ambaye sijui wa wapi. Au ni Kiza. Au Cindy ndo hajaweka kafilter kwa hiyo simu yake. Moderator, Cindy ametuma tena. Utanipandishia yeye ukimwona hapo. He? But uzuri mimi nilichokipenda, Cindy ako na furaha, nilijua kuna depression ndugu zake, na ukiangalia pale mwanamke ni mmoja nimeona. Mwanamke ni mmoja. Wengi ni wanaume ambao wamemchukua kwenda kumsaidia. Hiyo ni poa. Lakini mbona wanasema kwamba leo lazima adinyane na huyo, adinyane na V? Kwani wamepangaje hii kitu? Kwani Cindy anasumbuliwa na Nyege? Ni Nyege inasumbua Cindy au what is going on? Moderator, kama upo ukimuona utaniambia. Mimi kwenda kukagua watu kwa guest namna hii mambo yanakuwa ni mengi. Oh, akidinywa tahil. Ah. Kwa Nyege kimtoka mwanaume mwingine, kwani unafikiri Cindy adinyanagi huko na watu wengine? Anyway, to focus ni revenge. Oh, kwa sababu huyu Coastal na V walikuwa ni wapenzi. Sasa basi, Janabi amedinya Coastal na Cindy anataka kudinya V. Kwa hiyo tit for tat is fair game. Ah. Oh. Kwa hiyo kile ambacho V no Janabi amefanyia Cindy kwa Coastal ndicho Cindy pia anataka kumfanyia Janabi kupitia V. Oh, twende nalo, kwani ni kesho? Thank you, very important. Naelewa. Asanteni sana kwa kunijuza mambo sasa. Nimekueleweni wadaku na udanye. Huu udanye utakuja kutumaliza hii TikTok. Udanye. Mary Musyoka uko wapi? Mary Musyoka. Toa mwanaume wako kwa internet. Mwanaume wako tunajua ni mtu ambaye yuko chini ya maji.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.